Wakati wa kampeni ya uchaguzi na baada ya uchaguzi kule Zanzibar, nyumba ya kamishna wa polisi ilichomwa moto, lakini mikarafuu mingi kule kisiwani Pemba ilikatwa, mazao machanga nayo yaliharibiwa. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na mambo yote yaliyotokea haya, hivi sasa umechukua hatua gani ya kukomesha vitendo kama hivi? Suala la pili, kwa sababu hivi sasa kuna mambo mengi yanatokea na kukiitikia wito wa Rais Magufuli ambaye amesema sasa hivi uchaguzi umekwisha, tunataka maendeleo, utawachukulia hatua gani wale ambao watatekeleza ukorofi katika siasa badala ya kuleta maendeleo ndani ya Tanzania?
Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir alitaka kujua kwamba hatua gani zimechukuliwa dhidi ya watu ambao wamevunja sheria baada ya uchaguzi, lakini akataja matukio mawili specifically, moja linahusu kuhusiana na kurushwa bomu kwa nyumba ya kamishna, lakini na mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza siku za karibuni ya uchomaji, ya ukataji mashamba mikarafuu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimjulishe tu Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir kwamba mpaka sasa hivi polisi imeshafanya kazi ya kuwakamata wahusika, watuhumiwa, na katika watuhumiwa waliokamatwa ni matukio mawili ambayo wamefikishwa mahakamani, lakini matukio mengine bado kesi zao zipo kwa DPP. Nataka nitoe wito tu kwamba wananchi ama vyama vya siasa vitii agizo hilo la polisi, na kama kuna yeyote ambaye hatii agizo hilo, basi sheria ichukue mkono wake. Tumewahi kuzungumza mara nyingi hapa kwamba kuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na kwa hiyo basi tunataka na mamlaka husika, kwa maana ya kwamba viongozi wa jeshi la polisi wa ngazi za chini wahakikishe kwamba wanatekeleza maelekezo ya ngazi za juu.
Mheshimiwa Naibu Spika, akakuwa wanaoathirika zaidi ni wanachama CCM kwa kule Pemba. Je, serikali haioni umuhimu chama hichi cha CUF kukifutia usajili na kuweza kupata amani ndani ya Tanzania yetu?
Ni kweli kwamba kwa upande wa Pemba matukio haya baada ya uchaguzi kumalizika, wakati wa uchaguzi wa marudio na baada ya uchaguzi kumalizika, Pemba kulikuwa kuna amani ambapo mpaka sasa hivi amani ipo, lakini matukio haya ya kihalifu ya kukatakata mikarafuu, kufanya mambo mengine ya ovyo zaidi yalijitokeza baada ya viongozi wa CUF kama ambavyo wamesema Mheshimiwa Mbunge kufanya ziara kule Pemba. Na ndio maana nikasisitiza kwamba kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanachukua sheria kali kwa wote, kwa kiongozi yote wa chama chochote, ikiwa cha CUF au chama kingine ambacho kinahatarisha ama kinachochea amani ya nchi yetu. Kuhusiana na swala la kufutia usajili chama hiki, nadhani hayo ni mamlaka ya msajili wa vyama vya siasa kuona kama kuna haja hiyo kulingana na taratibu na sheria za nchi yetu zilivyo.
Kwa kuwa toka tumalize uchaguzi mkuu Zanzibar imekuwa na baadhi ya watu wakitoa kauli za vitisho, hususan wakati huu wa sikukuu wanatoa kauli za vitisho kupitia mitandao ya kijamii. Je, serikali inawaambia nini wananchi wa Zanzibar, hususan vijana na watoto ambao wanatarajia kusherehekea sikukuu ya Eid Fitr?
Serikali inachoweza kueleza wananchi wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla kwamba wasio na wasiwasi wote, nchi yetu iko salama na itaendelea kuwa salama. Nyinyi mashahidi kwa mambo ambayo kwa kazi ambayo nzuri jeshi la polisi imekuwa ikifanya kwa matukio ya hivi karibuni, jana na juzi mmejionea. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar, juu ya hawa watu ambao wanajaribu kutaka kutuletea mtafaruku katika nchi yetu, lakini tumewadhibiti. Na nataka nitoe tu wito kwa wananchi kuacha kukubali kuchochewa na baadhi ya wanasiasa, wahakikishe kwamba wanaendelea kufuata sheria za nchi yetu, na yote ambaye atakiuka sheria hiyo, kama ambavyo tumezungumza kila siku kwamba ikiwa ni mwanachama wa chama cha siasa, ikiwa ni kiongozi, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kwa nisisitize tu kwamba wananchi wasio na wasiwasi waendelee kusherehekea Siku ya Eid al-Fitri bila wasiwasi wote. Serikali yao ipo, itaendelea kuwalinda wao pamoja na mali zao.